Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na hili sakata ambalo siku ya jana niliweza kukusogezea mwanzo kabisa wa hili sakata la Niffer pamoja na huyu mfanyakazi wake, au kwa sasa hivi ameshamtimua, tunasema ni aliyekuwa mfanyakazi wake. Chanzo ni Mange Kimambi. Unaona bwana, chanzo ni Mange Kimambi. Jana niweza kukuletea huo mkasa wote, nikakwambia bwana Mange Kimambi ndo aliyeanza kuposti voice note za kwake Niffer akiwa anazungumza na huyo mfanyakazi, lakini zile voice note zilikuwa ni chafu sana. Niffer alikuwa akitukana matusi mle ya mazito mazito, kumtukania mzazi wake yule mfanyakazi, akatukana kuhusiana na mambo sijui ya kuingiliwa kinyume na maumbile, yani mambo ni mazito, alizungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo Mange Kimambi akawa ameposti zile voice note kule kwenye Mange Kimambi app. Na chanzo sasa cha hizo voice note ni kwamba Niffer kulikuwa na pesa ambayo ilipotea pale dukani, lakini pia kulikuwa na mtafaruku kati inavyoonekana ni kwamba kuna mteja mmoja alimfuata Niffer na akamwambia huduma ya dukani kwake Mwananyamala ni mbovu sana. Kuna huyu mdada ambaye alikorofishana huyu mdada sasa ambaye kwa sasa hivi ameshatimuka, ameshaondolewa pale, ameshatimuliwa kwenye lile duka la Niffer, na ndo ambaye alikuwa anatukanana na Niffer. Kuna mteja alimfuata Niffer na kumwambia huyu mdada bwana anadharau sijui na nini, kuna makosa ambayo alitokea pale. Kwa hiyo Niffer ndo akawa amemuondoa. Sasa huyu mdada akawa anadai mshahara wake, ndo chanzo cha Niffer kuanza kutukanana na huyu mdada. Sasa ukiachilia mbali na hilo sakata kuendelea na huyu mdada pia tukaja tukamuona akaelezea naye kwa upande wake ilikuwa vipi. Nadhani video niweza kukupatia. Sasa Niffer bwana ameibuka tena hapa, alafu nakuja na kusema kwamba amekuja na kuposti hii video.
Natamani kuona level yenu.
Hebu nadhani tumsikilize hapa chap chap, alafu takusomea hapa comment za waja tuone wanasema nini.
Natamani kuona level yenu ya unafiki imefika wapi. Hebu ninafikie kitu chochote. Yaani wewe ninafikie, mimi sitokasirika, ila wewe ninafikie kitu chochote ambacho unajua ni unafiki. Wanangu, natamani kuona level yenu ya unafiki imefika wapi. Hebu ninafikie kitu chochote. Yaani wewe ninafikie, mimi sitokasirika, ila wewe ninafikie kitu chochote ambacho unajua ni unafiki. Natamani kuona level yenu ya unafiki imefika wapi. Hebu ninafikie kitu chochote. Yaani wewe ninafikie, mimi sitokasirika, ila wewe ninafikie kitu chochote ambacho unajua ni unafiki. Wanangu, natamani kuona level yenu ya unafiki imefika wapi. Hebu ninafikie kitu chochote. Yaani wewe ninafikie, mimi sitokasirika, ila wewe ninafikie kitu chochote ambacho unajua ni unafiki.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Niffer, anakuambia kwamba anatamani kusikia nini?
Nafikie, mimi
Anatamani kusikia level ya unafiki.
natamani kuona level yenu ya unafiki imefika wapi. Hebu ninafikie kitu chochote. Yaani wewe ninafikie, mimi sitokasirika, ila wewe ninafikie kitu chochote ambacho unajua ni unafiki.
Unaona bwana, kwa sababu yeye anaamini yuko katika haki. Niffer anaamini yupo katika nafasi ya yeye kuwa sawa. Unaona bwana, japo watu ndo hivyo wanamtukana, wanamnafikia, wanasema kumbe bwana mdada hana kauli nzuri kwa wafanyakazi wake, ananyanyasa wafanyakazi wake, kama ambavyo huyu mdada jana aliweza kufunguka. Niweza kukupatia pia hiyo video. Huyu mdada sasa ambaye alimpa Mange Kimambi hizo voice note, anasema ni mtu mwenye roho mbaya, mwenye roho chafu, anaringa kwa wafanyakazi mpaka kwa wateja na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba akanajikuta tu, anasema kwamba huyu ndio maana wanaume wamemwacha, ali bora alivyomtumia na kuondoka. Yakaja akasema kwamba una uhakika gani kuwa alimtumia na kuondoka? Wewe ndio ulikuwa nani wakati wanafanya hivyo? Anasema mwachage jamani kucomment ujinga kama hamna kitu cha kuongea. Mnajipa dhambi za bure kumzania mtu uchafu. Yakaja akasema kwamba ana sura yako hiyo kama ndala za Alikiba. Huyu akaja akasema kwamba kuwa na adabu kwa wazazi wa wenzio, fala wewe. So nadhani huyu hapa amemwambia hivyo Niffer kutokana na Niffer kudai kwamba kwenye zile voice Niffer akimtukania mzazi, so unajua tena yale matusi mazito mazito ya wazazi wale, sijui ni nini, ni uchi wa mamako, unajua zile. Kwa hiyo huyu hapa nadhani hakupenda hicho kitu.
Naona bwana huyu akaja akasema kabisa, yani nawazaga mtu unamfanyia kazi, unatoka nyumbani mzazi wako anakupa baraka, alafu mtu anamtukana mzazi wako. Kwa sababu kwamba huyu Niffer ashapata laana ya kumtukana mzazi asiyekuwa na hatia. Sijapenda hiyo tabia ya kumtusi mzazi, hivyo nimemchukia ghafla basi tu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mi mwenyewe nimeumia sana na bado hajamlipa. Kwa sababu kwamba ila kumbuke Mungu anamuona, mzazi wa mwenzio ni sawa na mzazi wako. Kwa sababu kwamba mimi nitukane hapo nivue nguo au nianike. Anasema kwamba unianike nikauke, ila nitukanie mama yangu mzazi. Huyu akaja akasema pia kwamba kabisa adili na huyo binti bila kumtukana mama yake. Anasema kwamba maana mzazi wako ni mzazi wangu. Anasema kwamba kama amekuzaa anaweza pia kunizaa. Anasema kwamba hawaheshimu wazazi wa watu, huyu mwanamke asiyekuwa na akili za kuwaza cha kuongea. Huyu akaja akasema kwamba heshimu wazazi wa wenzako, situkane wazee wa wenzio. Anasema kwamba ukamheshimu mama yako tu. Anasema adabu ni kuheshimu wazazi wako na wenzako. Huyu akaja akasema kwamba akamtukana mama wa mwenzie wakati yeye pia anasema mamake. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba aende huko, ndio maana wanamchezea na kumwacha. Huyu akaja akasema pia kwamba anajidai kama duka ni la kwake wakati ni mfanyakazi tu. Juzi hapa ametuonesha nyumba amemjengea mama yake, kumbe nyumba ni ya Lugemalila. Huyu akaja akasema pia kwamba hatujui unafiki sisi tunachojua. Akaja akasema kwamba kichwa kama juice. Akaja akasema pia kwamba hapo hamna kitu, tapeli tu huyo mwizi wa hela za wafanyakazi wake. Akaja akasema kwamba jamani, biashara zina changamoto nyingi sana, hata kati ya mfanyakazi na waajiri, kwamba hata kati ya mfanyakazi na waajiri, nadhani walioajiriwa walio waajiri watu mnanielewa. So msianze kulaumu mtu tena kama hamumjui vizuri, alafu kama yeye kutukana tusi kama hivyo, it's because of her situation. Hata nyinyi pia mnakasirishwa na mnatoa matusi, ila hii imeonekana ajabu cause ipo tu kwenye mitandao ya kijamii. Anasema kwamba nyie mnapotoa matusi huko majumbani kwenu ni kwa sababu ya hayafiki tu kwenye social media. Anasema kwamba na hiyo ni dili ya kwamba na hiyo ni dili ya mwajiri na mfanyakazi, haifai kabisa kuingiliwa guys. Anasema kwamba just swipe kwamba mpate zaidi kuhusu huu ujumbe. By the way, amekomea hapo hapo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.